Karibu sana Ayo TV, mimi naitwa Vido Vidoxi, hapa ni Ayo TV ENT na ni exclusive kabisa. Leo niko na Ibraah, of course ni kutokea Konde Gang, na sababu ya kupiga story na Ibraah, ukiachilia mbali lifestyle na mengine, muziki wake ambao kwa mwaka 2020 24 ameamua kufunga mwaka kwa style tofauti. Of course ametuletea Air Piano, na usiku wa jana tulishuhudia mengi, mastaa wengi ambao walijitokeza kwenye listening party ya album yake ambayo anaiachia hivi, ishatoka tayari, si ndio?
Ni EP ishatoka tayari.
EP, yes, not album. Na jana ilikuwa ni kubwa. Tuanzie hapo hapo. Hongera sana.
Thank you so much, bro.
2024 imekuwaje kwako?
Naona ni mwaka ambao nime prove watu wrong. Mwaka ambao nimefanya vitu vingi vikubwa. Lakini pia nichukue fursa hii pia kuwashukuru mashabiki zangu kwa sababu ni watu ambao wananipa nguvu kwenye kila ambacho naamua kukifanya. So shout out sana kwao.
Safi. Umekuwa ni mwaka wa kukupa nguvu na kama ulivyosema, kuna vitu ambavyo umevifanya unajivunia, unavifurahia ukiachana na kutoa mangoma makali.
Yeah. Yeah, of course. Vipo vitu lakini ni vitu ambavyo viko ndani ya maisha yangu, so sio kila kitu ambacho nafanya kwenye maisha yangu napenda kukiweka.
Public.
Yeah.
Okay. Umefanya kolabo nyingi sana mwaka huu.
Ni nyingi sana.
Ni wao wanakuhitaji zaidi ama na wewe unaona tu kutokana na ukubwa wa hii nyimbo ama uwepo wa huu msanii inabidi niwepo humo ndani?
Wanaohitaji kwa sababu tunachofanya ni kitu kizuri na of course ni biashara, so mtu anapokufuata mnaangalia kwenye njia zipi ambazo tunaweza kufanya kazi. Yeah. Lakini uhitaji ya watu wanatuhitaji kwa sababu tunafanya vitu vikubwa.
Kabla tujaiongelea EP, Konde Gang uko peke yako sasa hivi.
Yeah.
Of course najua kuna kumissing wenzako kutokana na mlivyokuwa mkiishi na lifestyle. Imekupa uhuru wa kusema kila project ambayo ukipeleka mezani management inaona saa tuondoke tuondoke.
Na hapana. Kwanza kabisa mimi nachoamini msanii lazima uwe na njia yako ambayo wewe unawaza kwamba mimi nahitaji kuelekea njia hii kabla ya management. So nilichagua iwe hivyo kwa sababu pia mashabiki zangu walikuwa wanahitaji kuona collaborations, communication na wasanii wenzangu wa Tanzania. Of course tumefanya kazi na kina Joeboy, akina Skiibii, akina Zalex. Yeah, so ilikuwa ni time ya kuconnect pia na watu wa ndani kwa sababu mimi nimeanza kufanya kazi sana nje kuliko ndani. So yeah.
Kolabo zako nyingi zimekuwa za nje kuliko za ndani.
Yeah.
Uhusiano wako kimanagement na Hamo ukoje? Tunafahamu ni mnafanya kazi kama meneja, ni kama bosi wako na nini, lakini kwenye management mpaka mmeweza kuwepo nyinyi kama nyinyi na Konde Gang inaenda, ukoje?
Yeah. Mimi nadhani tunaishi kama binadamu tu. Kwenye kuvumiliana tunavumiliana, na kwenye kutafuta tunatafuta wote, tunapambana kama as a family, kwa sababu sisi ni vijana ambao tumetoka kwenye familia za kimaskini na we fight. Huenda siku na sisi tutaziona furaha zetu, kutengenezea furaha zetu familia zetu. So yeah.
Okay.
Yeah.
Air Piano lina madude mangapi?
Mna madude saba.
Okay.
Madude saba, yeah.
Na yote ni collab.
Hapana, collab ni moja tumefanya na Harmonize, nyimbo namba 1 leo. Yeah. Lakini ni wimbo mzuri, ni wimbo mkubwa, watu wanaupenda, wanaupokea vizuri.
Okay.
Sijaanza kupost naona maklipu kibao, so sijui itakuwaje.
Yanasambaa.
Lakini kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu kwa sababu sio kwa ujanja wetu, right? Yeah, so.
Kwenye party yako ambayo umefanya listening jana, hiyo listening party, kuna watu uliwaalika na hawakuja.
Yeah.
Ilikuumiza?
Hapana, haijaniumiza. Na kwangu mimi naichukulia ni kubwa zaidi kwa sababu mimi ukilifikiria tukio langu ambalo nimelifanya na EP yangu kulaunch, nimelaunch kwa muda wa siku. Nimeannounce muda sana cover ya mbele, lakini tracklist nimeposti juzi. Jana nimekuja kulaunch EP. Lakini watu wamejaa, ni kwamba ukubwa tunao, japokuwa kuna waliokosa zile kwamba bana da, mimi leo nilikuwa niko na dharura bana, mmenishtukiza. Ya watu wengi sana nimeongea nao, lakini walikuwa hawako kwenye time ambayo iko sawa. Wengine bana tuko Mwanza, tunajua mwisho wa mwaka tena. Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, jambo langu limekuwa sana, limekuwa kubwa zaidi kwa sababu mapokezi ya EP walivyoipokea ni kwa ukubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Nimeuliza leo mchana Rich Mavoko kuhusiana na kutokutokea jana kwenye nani yako, akasema kwa sababu ya ratiba ya leo na nyinyi ni washikaji mnaongea tu vizuri, hamna neno.
Yeah.
Sijajua iko hivyo ama ikoje.
Rich Mavoko?
Alisema mliongea tu hamna neno, lakini yeye kwa sababu ya dharura yake ya leo ndio maana hakutokea.
Rich ni brother. Na nilimgusa bana mzee bana tukio langu kwa sababu Hamna mji bila wazee, kwa ndo brother zetu waliotangulia tangulia, right? So ni vizuri unapofanya kitu kuwashirikisha wakubwa pia waje kutia baraka, kwa sababu wao pia wana fans wao, kila mtu ana fan base yake. So mnapo communicate au kuwashirikisha kwenye vitu vyako, pia kuna fan base ya watu ambao una join kwao, kwa sababu sio kila shabiki ni wa kila msanii. So yeah.
Okay.
Nilimgusa akanambia ana shoot, I was like, yeah, okay, cool bro. If you have time, just pull up, man.
Okay. Au sio?
Yeah.
Kwenye hili swala la baadhi ya wasanii kuvimbiana kutokwenda kwenye party, hawa waende kwenye party ya huyu na hawa waende kwenye party ya huyu, unaweza kulizungumziaje?
Yeah.
Sababu labda huenda ndio unasababisha kuna wasanii unategemea wawepo kwenye party yako hawaji kwa sababu hata wewe kwao huendagi.
Mi nadhani ni wanapimana ukubwa. Umeelewa? Lakini kikubwa ni kitu kizuri. Ukishafanya kitu kizuri, hata ukikifanyia chooni, kikitokea mtaani ni kwa tuko vizuri.
Kinaenda. Na haijalishi.
Yeah.
Tuna mengi na kila ninavyozidi kukuhoji napata maswali. Mfano kwenye EP collab ni moja na ni Harmonize.
Yeah.
Kuna mstari mle unaimbwa sana wa Harmonize ya kuhusiana na kuna mademu wengi lakini Kajala ndo mama yao.
Upi?
Wengi wanaamini ya kwamba labda huenda Harmonize amerudiana na Kajala, kuna kitu kipo kimya kimya. Huenda unafahamu zaidi, hata mlipokuwa mnarekodi studio ulikuwa unamuona alikuwa kwenye mood gani, kwa sababu wengi wanaamini Harmonize pia akiandika anaandikaga vya ukweli. Hilo vipi?
Wale ni watu wazima bwana. Kama wamerudiana watatuambia wenyewe, sio tuongee sisi mambo yao, sio inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo kama wamerudiana, kama kuna chochote kinaendelea, tutakipata kutoka kwao. Yeah.
Na wanaamini hilo ndo verse ambalo limefunika sana ngoma. Unapokeaje mashabiki wakiona sawa ni boss kwako lakini kafunika bana, ile verse lake limefunika kila kitu?
Mi sina wasiwasi na mtu kufunika kwenye ngoma yangu, na siku zote nikifanya nafanyaga tu kwenye ubora wangu kwamba bwana mimi ni Ibraah na ninachokifanya ni hichi na hichi ndio nilichotaka kukiwasilisha kwenye jamii na mashabiki zangu ambao wanapenda mziki wangu. So mi niko sawa na watu waendelee tu kusikiliza mziki zaidi. Wakishasikiliza zaidi mziki wataelewa kwamba Ibraah alitaka kutuwasilishia nini zaidi. So it's my time, bro.
Okay. Nice. Kwenye hiyo ya piano EP mle ndani kuna wimbo unaitwa ni huu mwaka ama ni mwaka huu kama sikosei?
Yeah,
Tunafunga mwaka
Anafunga Mwaka ni project ambayo imetangulia kutoka kabla ya EP.
kabla ya EP.
Yeah.
Okay. Lakini project baada ya kwamba imetoka niliona Dayo aliposti mtandaoni akasema kama watu kama wanamwige vitoka ametoa huu mwaka kila mtu ni mwaka mwaka. Sijui kama ulikutana nayo ile.
Labda niongee vitu ambavyo labda yeye havijui. Kabla hata yeye hajatoa nyimbo yake, nakumbuka mwaka jana nilitease ngoma ya inaitwa Kuna. Ngoma ambayo ilikuwa inazungumzia mwisho wa mwaka. Lakini kutokana na ratiba zilivyokaa, nilivyopost teaser video, mpaka leo ukipita kwenye page yangu ipo. Kuna vitu vikaingiliana ikawa sijatoa ile nyimbo. Na inawezekana hata nikatoa hapo mbeleni kwa sababu tumebaki nazo siku. Right. Ilitakiwa niitoe lakini kuna vitu vikaingiliana. Ilikuwa pia inazungumzia mwaka. Kwa hiyo sidhani kama eti Dayo ndo amekuja kukumbusha watu kuimbia mwaka, lakini hata ukiimba mwaka inategemea na mwaka umeufafanua vipi, umezungumzia nini. Music ni topic. Kusema kwamba eti Dayo ndo amekuja kutukumbusha sisi. Dayo amechukua maneno yangu juzi tu kwenye nyimbo ya Bando. Tumerekodi studio, amefika studio. I was like, yeah, nimeimba, nimepanga verse zangu vizuri. Anambia, hamna, sio usipange hivyo. I was like, why? Tuelekeze, unajua ukichangia kitu bora umwambie mtu bwana, bomoa hichi basi jenga hichi. Sasa unakuja unachangia alafu unaonekana kama umestaki. Nikamwambia sawa. Kumbe anataka kuchukua maneno, akachukua maneno kaweka kwenye nyimbo yake mpya na Jay Melody ile pale. Nikamwangalia mdogo wangu nikaona sasa hata mimi nikileta maneno na Dayo, mimi madini yako kibao, mimi maneno ya nini? So he's my young brother. Yeah. And hawezi kuwa mshindani wangu Dayo.
Unamchukulia kiushindani?
Kabisa.
Okay.
Yani kabisa. 100%. Yeah.
Na kwenye hilo hilo unamwonaje kimuziki yeye binafsi? Sababu umesema huwezi kumweka kama mshindani wako.
Oh, muziki wake unafanya vizuri kwa sababu mshindani ni yule mtu ambaye ukimsimamisha na mimi tunaweza tuka compete and like, you know. So sio mshindani wangu Dayo.
Wewe mshindani wako ni nani?
Binafsi mimi sina mshindani, mimi nashindana na kipaji changu, nashindana na ndoto yangu kutimiza vile ambavyo naamini hivi ndio nahitaji kuvijenga kwenye muziki wangu na career yangu.
Okay.
Safi, umesema hapo kwenye issue ya kuchukulia mistari, alichukua na nini.
Yeah.
Kuna verse moja ilisambaa sana hivi karibuni ya wimbo wa kwake D-Voice pamoja na Mbosso.
Yeah.
Kuna namna Mbosso amepita kwenye ile verse, watu wakatengeneza clip ya kwako ya ambayo ulipita studio na ile ya Mbosso, wakawa wanadai Mbosso kama kakuiga hivi.
Mshedede. Watu wengi walinipigia simu, niliona na clip pia watu wamenimesho. Lakini muziki ni muziki. Mimi nachoamini kama ametumia tu melody, ni muziki, muziki umepita kwenye kichwa chake, right? So kitu kizuri hakijifichi. Kama akatumia melody na watu wanasema ametumia ni melody ni ya kwangu, it's okay, ni vijana wa Kitanzania, acha tuuze muziki, maisha yaendelee.
Unahisi anasikiliza sana ngoma zako ndio maana imetokea hivyo?
No, it depends. Kwa sababu muziki ni kitu ambacho kipo tu, mtu yote anaweza akasikiliza akapenda na mwingine asipende. Wapo ambao wanatu hate lakini wanasikiliza kazi zetu kwa sababu wanaamini ni muziki, ni biashara, na kama mtu anafanya kitu kizuri, wapo of course. Yeah.
Okay, so kwako ile hata watu kuishindanisha, kwa nini uliona ni kawaida tu?
Ni kitu cha kawaida sana kwenye industry.
Okay.
Yeah.
Okay. Safi. Umesema pamoja na kutupa EP lakini umesema kuna wimbo mwaka hujaisha, kuna lolote linaweza kutokea. Kwamba bado unaweza ukawa unaachia ngoma nyingine.
Naachia ngoma. Sasa ngoma za nini? Mashabiki zangu wenyewe wameniambia bado hawajachoka. So guys, let's go. Here we go. Yeah, ni mabadiliko kidogo.
Okay. Kwa nini hujataka kuipa nafasi EP? Kwamba EP imetoka, ipewe nafasi iende na ngoma nyingi zifike mahali.
Sijafikiria kutoa ngoma kwa sababu EP ndio imedondoka jana. Ina ngoma 7. Kwa hiyo ni mpaka tusogee nayo kidogo, tu push mangoma hayo hapo. Tuyatengenezee vitu kibao kwa sababu ndo EP imedondoka jana. Kwa hiyo bado mfululizo wa vitu, content za EP. Yeah, kwa sababu tuna mipango nayo, ni muziki mkubwa.
Naomba kwenye content za EP tutegemee kuna mavideo yataachiwa.
Yeah, of course.
Okay.
Yeah.
Ambazo tayari zishashutiwa ni ngapi?
Zipo ambazo zimeshashutiwa tayari. Zipo video kama 3 I think. Yeah, na baadhi za visualizer. Kwa soon magoma yanadondoka, wanangu wakae tu tayari kwa sababu mimi naamini kila kitu ninachokifanya kwenye muziki ni kwa sababu yao, kwa sababu ya mashabiki zangu, kwa sababu wao ndio wananipa nguvu ya kufanya vitu ninavyovifanya. Yeah.
Okay. Na kwa kutokuwashirikisha wasanii wengi wengi ulifikiria nini kwa sababu ya collab nyingi ambazo ulikuwa umeshazifanya?
No, ni kwa sababu ya vitu ambacho nimehitaji kuwaonyesha watu kwamba naweza kufanya kwa ukubwa wa kiasi hichi, bado sikuvifikisha kwao. Kwa hiyo it's my time kuwaonyesha kwamba bwana, mimi naweza kufanya different different ways. Yeah, tuko vizuri.
Okay. Safi. Hapa katikati ulifanya interview na Ricky Media kama sikosei.
Yeah.
Akakuuliza maswali kuhusiana na namna ulivyojipanga na ukasema umehofia. Hata jana nafikiri umeiongea tena hiyo kauli.
Yeah.
Kutokumhofia Diamond, kutokumhofia hata Harmonize.
Yeah.
Watu ikaenda mtandaoni wakaibeba kwa tafsiri za tofauti. Interview ya mwisho nakumbuka nilimfanyia Stukizi baada ya kuwa aliposti kuhusiana na kuonesha ya kwamba hajafurahishwa kuona wasanii wadogo hawaheshimu wasanii wakubwa. Na hata nilipomuuliza ile kauli yake inaonekana alikulenga wewe, alisema wewe na wengine wote, yani sio wewe tu, hata kama kuna msanii mwingine ambaye
We Zombie.
kwa natamani nifahamu wewe na Zombie mna changamoto yoyote ama ile kauli yako labda kama ni kweli alifikiria wewe ni mmoja wa watu ambao hujawaheshimu wasanii wakubwa, ulikuwa unalipi?
Zombie is my brother and of course tukio lilipotokea the first time limetokea ofisini kwake, umeona. Na mi bro, ukiona naongea ujue na mi sipendi drama, kwa mi drama sometimes inanifuataga tu. Lakini mi sipendi drama, mambo ya kiki. Fanya kiki mi za nini, kiki zitanifikisha wapi? Umeona? Na hata nilivyoona watu wanaongea, kwa mfano Zombie kaposti, mi siwezi kumlaumu kwa sababu limetokea kwake, na of course yeye kwenye mentality yake Diamond ni mkubwa kuliko Ibraah. Right? So inawezekana ameijaji pia kwenye engo tofauti, kwa sababu S2kizzy na mzee wao ndo wa kwanza kukutana kwamba bana sisi ni familia, right? Mimi nimeanza kufanya kazi na Zombie juzi tu. Kwa huenda ameiongea ile kulinda heshima ya mtu, lakini kilichokatokea sio kitu ambacho mimi nilikiimagine kwamba ni kitu sahihi. Na mimi nikiona kitu sio sahihi yani lazima niongee, kwa sababu kama mimi sipo ina maana hakuna, kama kitu kinagusa maisha yangu lazima nikizungumzie mimi, nisipokizungumzia mimi hakuna mtu anaweza kukizungumzia.
Definitely.
Nimeongea hivyo kwa sababu I remember the first time wakati mzee Diamond anaongea na Konde Boy, like ya wanarushiana maneno yao ni kwa sababu wao ni wao wametoka walikotokea, wana safari zao, right? Lakini niliona mzee alinimesho pale kwenye Insta story yake like Ibraah ni mjukuu wangu, tutafanya show za ukoo hapo baadaye. So that time I was quiet like okay, familia mmekutana, mmeungana vizuri, basi ni jambo la heri, right?
Mm. Mm. Mm.
But tumekutana kwa mzee Zombi pale, mzee kama kanikataa, nikasema ah, sasa kama unakuja unakaa kwenye mitandao like yo tena unanimesho kabisa yani, alafu tukikutana chini huku unanionyesha like yo, so what then?
Mm.
Twende turudi mtandaoni tulikotokea.
Okay. Okay.
Kwa ndio maana nilivyoenda kwenye interview niliongea tu kwa sababu niliongea ukweli, like huwezi kufanya jina langu mimi la kupasia mtihani.
Mm. Mm.
Mi sipo hivyo bro.
Mm.
Ukinizungumzia leo, mi kesho nikikuzungumzia usijisikie vibaya.
Mm. Kwa maana kwamba mlivyokutana studio hakukuongelesha au ulitegemea yeye ndo angekuongelesha labda?
Hapana, mimi niliwasalimia.
Mm. Wewe na wewe nani aliwakuta wenzake?
Mimi nimewasalimia kwa sababu sisi tumekutana kwenye engo like huyu anatoka studio A, mimi natoka studio B, right?
Sababu hiyo picha ya studio tuno. Mm.
Tumekutana hapo katikati, alikuwa yuko na Juma Jux.
Mm.
Nikawasalimia mzee Juma, nikampa hi fresh mzee wangu, tukasalimiana. Lakini mzee kama asina muda bana, right?
Okay. Mm.
Zile kwa
Yaani ulimuongelesha akakujibu.
kama msanii mkubwa.
Mm.
Ndio maana kuna siku alivyoongea Baba Levo nilisema ukubwa kwangu mimi Diamond ni msanii mkubwa, amefanya vitu vingi sana.
Mm.
Na sio kama namhate, siwezi kumhate Diamond kwa sababu ni msanii ambaye namsikiliza tangu niko vijijini huko, like he's too big.
Mm. Mm. Mm.
Na hata hicho nilichokiongea, hata kama anavyokiongelea Baba Levo, kwa sababu nilimsikia siku anasema
Mm.
sisi watu tulioacha muziki tunamsaidia Diamond tumetaka Diamond asogee mbele ili sisi ndo tule kupitia yeye, right?
Mm.
That's not bad.
Mm.
Lakini haiwezekani wewe uje uniongelee mimi eti muziki wangu haufanyi chochote wakati situation iliyotokea behind wewe haukuwepo.
Mm. Mm.
Na vitu vingine vinapoendelea wewe unaviona.
Mm.
Na hata yeye alivyoniongelea mimi wewe sio kama haukuona, uliona. So usistaajabu mimi kumuongelea yeye kwa sababu sisi wote ni binadamu.
Mm.
Na kila binadamu huzungumza kwenye kile kipande ambacho anaamini hichi hii ni too much, hii sio sawa, right?
Mm. Mm. Mm.
Mimi sio mtoto mdogo.
Mm. Mm.
Yaani wenda naonekana mdogo tu kwenye macho ya watu, lakini upeo wa kujua hichi ni kibaya, hichi ni kizuri.
Mm.
Najua kama ulinimesho, tuishi kama familia.
Mm.
Umenikataa na mimi nakukataa.
Mm.
Yeah.
Okay, na unaamini anaweza kana kukataa tu kwa sababu uko kwa Konde, huenda labda ungekuwa msanii mwingine wa kawaida asingekukataa?
Bro, ukubwa ndio maana nikasemaga ukubwa ni ile busara ya kujua kwamba wewe ulikozana na mtu ulikozana naye.
Mm.
Kama mna magomvi ni wewe na
Yeah.
so what then?
Mm.
You have to show love bro.
Mm.
Si wote tunapigania kitu kimoja tu, na sisi tunakuja ni wadogo, tunahitaji tutengeneze njia zetu pia tupate riziki.
Mm. Mm.
So kwani mimi usalama yake ni nini? Hainilishi, hainifanyii chochote, lakini ni mtu ambaye I feel it because he's my brother, he's too old, yani kwenye hicho kitu anafanya kwa muda mrefu.
Mm. Mm.
So ni bro.
Mm. Mm.
Yeah.
Lakini kitendo cha kuchukulia poa, kutokutaka kusalimiana na wewe, nafikiri hiyo hukupenda zaidi.
Yeah, that's
Una share na Harmonize hivyo vitu mliongea?
hapana.
Mm.
Sikuwahi kuongea na Mzee Konde kwa sababu mimi Mzee Konde nimeonana naye, nilikuwa napanga kutoa EP yangu mwezi wa 10.
Mm.
Akaniambia da, sidhani kama mwezi wa 10 itakuwa sawa kwa sababu mimi niko na ratiba nyingi. Nikamwambia basi poa mzee wangu, acha mimi nipiganie vitu vyangu. Nikaendelea kupanga EP yangu, nikapanga. Hata ile collab alofanya amefanya tu juzi juzi kwa sababu alikuwa pia amesafiri, ameenda Nigeria.
Mm.
Wakati mimi pia ilikuwa inatakiwa itoke tarehe 22.
Mwezi wa 11 huo.
Wakati afu hiyo tarehe 22 ilipofika akakutana na yale majanga ya Kariakoo.
Mm.
Kwa hiyo hata ile nyimbo alirekodi amerekodi tu juzi juzi. Kwa hiyo hata ile piano nilikuwa nimefanya tu mwenyewe.
Mm.
Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu na imekuwa ni kubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Zikienda kwenye mitandao of course kuna watu wanaonyesha wao hawajapenda, ila hawajui namna gani unajaribu kudefense upande wako, kuwaweka mashabiki wako sawa. Ikitokea mtu akakuongelea public na wewe unampandia huko huko public, au imetokea ni hii tu ya Diamond ukasema acha na mimi twende huko huko mtandaoni. Yaani ni utaratibu wa Ibraah kwamba tujue Ibraah mkimkuta.
Mimi bro, ukinikwaza kwenye engo yoyote ambayo najua
Mm.
umeona mzee nimeongea hivi kwa sababu yeye alinimesha mimi mtandaoni, right?
Mm. Mm. Mm.
Wakati ule ugomvi mimi ulikuwa haunihusu, ni ugomvi kwa wao wawili.
Au kuhusu. Mm.
Mimi nilivyokutana naye in person huku chini huku yeye amenikataa, wakati yeye mimi kunizungumzia huko ndani ananizungumzia kwenye njia sahihi, right?
Mm. Mm. Mm.
Like he's a good person, yani yuko sawa.
Anakuongelea vizuri kwamba mm. Mm.
Kwa nini huko chini wewe unanikataa? Kwa kama huko chini umenikataa, twende tuishi kule juu ambako wewe ulinipeleka mimi pia.
Mm.
Na hapo hamjawahi kukutana sehemu nyingine zaidi ya hiyo?
Yeah, hatujawahi kukutana sehemu nyingine. Ila wasanii wake nakutanaga nao.
Mm.
Yeah, sometimes my studio.
Mm.
But ni napeana nao haya kwa sababu mimi sina chuki na mtu.
Mm.
Yeah.
Mfano msanii gani ambaye lazima mkutane mara nyingi studio?
Nimekutanaga na Mbosso.
Mm.
Nishakutana na Zuchu.
Mm.
Nishakutana na D-Voice.
Mm. Na mnaongea poa kabisa.
Yeah, ni fresh kabisa kwa sababu ni sisi binadamu.
Mm, mm.
Yeah. Kuna biashara alafu kuna maisha.
Mm.
Kwa hiyo mzee kanikataa kwenye maisha halisia ya binadamu kawaida.
Mm, na ilikuuma yani.
Mimi sijaifeel kama ni poa. So yeah.
Mm, mm. Okay. Ah, sawa, ni vizuri mtu kuongea kitu ambacho hajapenda. Ni kama vile ukiongea kitu ambacho unapenda.
Yeah.
Unaamini kuna mahali unaweza kukwama
Kwenye muziki
bila kwamba kupata support yake?
mzee Diamond.
Mm.
Of course inawezekana, of course inawezekana kwa sababu ni mkubwa.
Kwa sababu ana media house. Mm. Mm.
Yeah.
Na huna shida ya huo ukubwa ambao upo, si ndio?
Yani shida na shida, yani shida, yani shida, yani shida, yani sijaelewa shida yani kivipi, yani shida ipi?
Kwa sababu kuna kama ile Zombi alivyoonyesha ni kwamba wewe hutaki kuheshimu kwamba huyu ni mkubwa wako no matter what.
Hapana, nilimwona Zombi pia alipost ile clip ya Rema na Burna Boy. Right? Ile clip ni watu wana hug like yo, you're big bro, you know.
Rema. Mm.
Yani hata kama kuna nini, yani sisi tuna learn kupitia nyie wakubwa, nyinyi ni wakubwa.
Mm.
Sasa kama nyie ni wakubwa, tukikutana na nyie mbona mnatukataa tupeane madini haya ili tukue vizuri? Na sisi ndio wananchi wa Tanzania.
Mm. Mm. Mm.
Tunahitaji tuende, nyinyi wazee mmesogea.
Mm. Mm.
Tukikutana basi msitukate.
Mm.
Tuishi kama familia, tupeane madini kwamba bana wazee, sawa nyie wadogo zetu basi mkifanya hivi tutawasaidia kukua, kuchukua, yani chukueni madini haya.
Mm. Mm.
Sasa mnalimbikiza madini mnakula wenyewe.
Mm. Mm.
Sasa watu waliotengeneza matunda wenyewe wanatukataa, tutaishije Tanzania?
Okay. Nikiuliza labda kwa kutamani kufahamu, ushakupewa mwaliko kwenye party yoyote ya Wasafi? WCB I mean.
Hapana.
Hapana, na ingetokea umepewa unaweza kwenda? Kusema kwamba huna neno.
Kwenye party ya Wasafi
WCB wanazindua hiki, wanafanya hivi, kuna wasanii wao, kuna hiki.
inategemea tu na kumewekwa misingi gani, kwa sababu si industry ni moja tu na sisi wote ni Watanzania, wanaimba Kiswahili naimba Kiswahili.
Mm. Mm.
Tukikutana kwenye party tunaowaimbisha ni Watanzania wenzetu, so ni kitu rahisi sana kufanyika.
Mm. Okay, hauna neno. Yaani kama hata kweli Wasafi Festival zile huna noma kabisa.
Yaani popote ni sahihi kabisa, ni sawa.
Okay. Okay. Uwepo wako peke yako Konde Gang haukufanyi kumwambia, kwa sababu wengine wameondoka, kila mtu ana malalamiko yake. Of course, wewe mnaweza mkawa mna bondi nyingine ya kitofauti ambayo licha tu mnatoka kusini wote, lakini kwenye kazi mnaelewana zaidi na bosi. Kuongea naye kwa ajili ya kuona mtu mwingine, member mwingine.
Hicho kitu kilishaongeleka nadhani mwaka uliopita au katikati au mwaka hapo, ya kwamba kunataka kuongezeka wasanii, na mimi nilipenda kwa sababu msanii ili ufanye vizuri zaidi lazima yani upate team kama team, yani mkiwa na team inaona ni kitu kikubwa zaidi, kwa sababu leo nikikukuta unafanya kazi nikihisi hapo kuna kitu kimepungua, naweza nikakwambia da, sema hiyo goma lako ni kali sana, ukichange hivi ni noma, au bana naomba nitie verse.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni communication nzuri na ni kitu kizuri zaidi.
Ibraah anajiona amekuwa, hata akiachwa na Konde Gang anaweza akasimama mwenyewe na akaendelea na mambo yake, au bado anahitaji Konde Gang?
Mimi naishi kutokana na situation, kwa sababu life ni situation, so anytime kinacho happen kwenye maisha yangu ni ndo ninachokiface.
Mm. Mm. Kwa kifupi bado Ibraah anahitaji Konde Gang.
It's my team, mpaka sasa hivi ni team yangu, ni familia.
Mm. Mm.
So sihitaji kukwaruzana nao, sihitaji kugombana nao, but kama kuna safari inahitajika kuelekea nitawaambia pia wazee, naiona safari yangu inaelekea pale.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwamba mimi bana sasa hivi naweza nikajitegemea na nini.
Yeah. Yeah.
Safi, lakini ukubwa huu unao. Kwa sababu kama unaweza kutoa ma EP, madude, ma collab yakawa mengi, na maana Ibraah ukubwa huu anao.
Yeah, of course.
Okay, safi, nice. Tumesema mwaka utakuwa na vitu vingi, lakini tayari tuna EP na umeahidi litakuja na madude mengi.
Yeah.
Ibraah hajawahi kutuonyesha maisha yake ya mahusiano kabisa, kwamba watakuwa wako wengi sana au hamna kabisa ama vipi? Yaani kwa nini Ibraah hajamchaguaga mmoja bana, huyu ndo mama?
Hapana.
Tunamuona Konde kila siku akitoka huyu anatuonyesha bana katoka huyu lakini yupo huyu. Mm.
Hapana, mimi na mke nimeoa. Yeah.
Yule ambaye tulimuona.
Yule ambaye ulimuona wapi?
Tuliona zile picha kwamba Ibraah kaoa na nini, ndio yule yule. Mm?
Ndio ni yeye.
Ndio yeye. Wow, hongera.
Thank you.
Na mliamua kulifanya private kwa sababu yake binafsi au sababu zako?
Hapana, hapana, alikuwa private.
Mm.
Hivyo vitu vilifanyika since mwaka uliopita.
Mm.
Yeah. So almost 2 years.
Kwa hiyo kama vimetoka ni vimetoka tu, watu wameviona, lakini watu tushafanya kila kitu, yani ile ule utaratibu ambao unahitajika kufuata ushafuatwa na maisha mengine yanaendelea. It's like how I told you, like mimi siwezi kuweka vitu vyangu vyote mtandaoni kwa sababu niko na privacy za maisha yangu, so
Wow, nice. Mimi ndo nimefahamu leo umeoa mwanangu.
we good.
Kwa ambaye afahamu ni mwanamke ni Mtanzania anakaa hapa Tanzania ama anakaa nje?
Vitu vingine ni vya kuachana navyo, sio kuzungumzia kila kitu. Yeah, life
Swala la umri
ni tuko sawa tu makamu.
mko sawa umri wenu.
Yeah.
Dini
Ni the same.
the same, wote Waislamu.
Yeah. Yeah.
Na pale mlipofungia ni mmefunga ndoa ya Kiislamu.
Yeah, of course tumemaliza kila kitu. Yeah.
Maana kuna wengine wanatafsiri kwamba ilikuwa ni ndoa fulani hivi kwa sababu ya mahitaji fulani.
Hapana, labda vitu vingine hawakuviona, that's why nasema siwezi kuviweka vitu vyote like how watu wanataka, wanahitaji kuona vitu zaidi.
Okay.
Yeah.
Kilichomshawishi Ibraah akaingia kwenye ndoa ni kipi? Akasema mimi sasa hivi bana, sababu kuna wengine watakwambia mimi bado mdogo.
Brother anaponiuliza kama mbona mtoto mdogo akimbilia majukumu.
Najua kwenye majukumu yake.
No, no bro, mimi naweza nikasema mi nimecheza sana, right? Na nimeona enough, yani inatosha kwa sababu sioni faida yake, right? So yeah.
Okay.
Yeah.
Yaani huoni faida ya kuwa single au kuwa hivyo bachelor.
Yani sioni faida ile ya kuende kwa sababu wasanii tuko attracted kwa watu wengi. Lakini pia mi DM yangu imejaa, iko full. Ina vitu vingi. So sometimes ni vijana, miluzi mingi pia inafanya mtu unayumba, like haujui uelekee wapi, kwa sababu nitakaa masaa mawili atapiga simu mtu anatokea sijui Mwanza, Tabata, Mbezi, Sinza. Hey, like hey brother, oh yeah.
Okay.
Muda hit song zitapatikana saa ngapi sasa? So yeah, that's my life, yeah.
Kwa kifupi ulichagua kutulia njia kuu.
Yes.
Kwa ndani ya miaka miwili umebahatika kupata mtoto?
Hapana.
Bado.
Yeah.
Lakini ni kitu kina matamanio, mna matamanio nacho.
Yeah, of course we family.
Okay.
We are family, yeah.
Safi sana, hongera sana mwanangu.
Thank you so much.
Na wengine wanaamini ukiwa bado mdogo, ukiwa bado unafanya muziki, unafanya nini, inaweza sometimes ikawa kikwazo, unarudi saa ngapi mume wangu? Hivi wewe kwako umekutana na hizo challenge za ndoa labda na muziki wako hivi?
Sina hizo challenge hata kidogo. Yeah, I'm happy and I just live my life kwa sababu nimekuta njia za watu binadamu wanaoishi, nimejifunza vitu ambavyo nimejifunza, naona like if I'm going on that way sioni kama ni sahihi kwangu. So yeah.
Okay, na ni mtu ambaye mlishakuaga before, mnafahamiana toka utotoni labda au
No. Yeah, sio mtu ambaye tunafahamiana tangu utotoni. Yeah.
Mmefahamiana hivi karibuni?
Yeah.
Anauchukuliaje muziki wa Ibraah?
Anauheshimu kama kazi.
Ndio unaleta chochote kitu nyumbani.
Yeah, of course ndo kazi.
Okay.
Yeah.
Safi sana mwanangu. Very nice. Mimi nimependa.
Thank you so much.
Dini yako inaruhusu, japo ni mapema kukuuliza hili. Kuoa wanawake wanne. Vipi hilo?
Akilizia ni sawa kwa sababu mahusiano ni kuliziana. Yeah.
Okay. Wanasemaga mtoto wa nyoka ni nyoka. Konde ni ndugu yako kabisa. Yeye anapenda mambo ya
Konde Boy unaniponza.
anapendaga mizigo.
Ticha Konde.
Na yuko wazi na yuko proud kusema big machine.
Mzee wa big machines.
Wewe ni vitu vyako hivyo? Kanusema hata bana mke wako hivi.
Inategemea kwa sababu mwanaume anaweza kukutana na wanawake wengi na wanawake wana maumbile tofauti tofauti, ni matunda. Mwenyezi Mungu kaumba wanawake vizuri. Unaweza kukutana na wanawake tofauti tofauti, lakini kuna yule ambaye wewe una feel kwamba huyu ndo mtu wangu, anaweza kuwa mtu wangu, yani mimi hapa, yani ukawa comfortable naye. So anategemea utakavyokutana naye na wewe utamridhia vipi, kwa sababu huwezi kusema eti mimi sipendi mzigo, sipendi mwanamke mwembamba. Unaweza kukutana na mwanamke ana bonge la mzigo lakini kabeba chini afu juu hana. Kwa hiyo sasa inabidi sasa ujitahidi kubeba mzigo alafu kichwa kitumike cha kwako. Kwa yeah, life bro.
Okay.
Yeah.
Na kwa nini ukutaka kufanya harusi kubwa party, we Ibraah na washikaji wengi wa mastaa, hiyo Konde tuone Konde, utualike na sisi media na vikamera vyetu tuje pale kula ubwabwa. Kwa nini ukutaka ndoa ya hivyo?
Kwa sababu Niliona kabisa siwezi. Yeah. Yani sikufeel hicho kitu kwamba ni yani sikufeel kama hicho kitu kinaweza kikawa ni good way kwangu, like lazima niweke bonge la party like mwanangu tokea bana kesho bana.
Huwezi gharama.
Hapana. That's my life and tumeona mwaka wenyewe ulivyo, Mama Samia tu anafanya kazi, anakimbizana sana. Kwa sasa vijana tusitake tuwekeweke sana, sisi tukimbizane na muda. Maisha yaendelea.
Okay.
So we on time.
Ulivyompelekea Harmonize wazo unaoa akushtuka?
Si Harmonize amekuja kwa sababu nilimpigia simu karibia mwezi sijui hatukuonana, mambo yalikuwa mengi. Umeona? Alikuwa sijui amesafiri sijui. Kwa kasikia na yeye akaniuliza kwani umeoa lini?
Kwa hiyo umeoa hata Harmonize hajui.
Yeah, of course. Kwa alivyorudi alivyofika tumeongea kama familia, maisha yanaendelea. Yeah.
So mshenga alikuwa nani sasa? Au watu wa kifamilia zetu?
Familia.
Kwa management nini haijui chochote.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na kuna namna umekuwa ukiongea ukisema Harmonize namcheki mwezi hatuonani mwezi. Ni kazi zaidi, hamna ule ushikaji ambao tunauona nje kwamba labda ni watu ambao sometimes uko Konde Gang pale ama uko kwake ama uko hivi.
Ah, hamna. Harmonize mimi ni bro, ndio maana nakwambia ni msanii ambaye anashinda naye mara kwa mara kwa sababu sisi maisha yetu yalivyo, hatupo kwamba tunakutana like every day. Lakini tunapokutana like we are family. Like kwa mfano huko na mzee Millard yuko kwenye mitikasi mingine na huko kwenye mitikasi mingine. Kwa mnapomaliza lazima mtakutana kama familia, right? And then ile furaha ya familia inabaki kuwa ni furaha ya familia, kushare like brothers, like yeah, jana niliteleza kwenye moja na mbili, yes, we can do it.
Of course.
Tunaweza kufanya hivi, yes. Twende, twende, yeah. Okay, we go. Family. Yeah.
Yeah, I got you. Umefanya makolabo mengi international. Amebakiza nini Ibraah ili kuwa international? Msanii tuseme sasa Ibraah international ni mbaya zaidi.
Nadhani ni strategy kwa sababu utajiri ni watu na watu ndio utajiri. So yeah, nadhani ni kupata kuendelea kufuma mfumo mzuri zaidi.
Big Bang. Okay.
Yeah.
Huo mfumo unauona ndani ya Konde Gang au bado unasema nikimaliza hapa labda kuna mtu atatokea international?
Kuna mapigano binafsi na kuna mapigano ya familia. So in any ways, yani popote tutakapopaonekana hapa ni ndo hapa tunaweza tukafanikiwa, tukafanikisha kitu chetu. We go.
Nice. EP iko sehemu gani na sehemu gani? Mtanzania anaweza kuisikiliza na kuitazama.
EP iko kwenye digital platforms zote na niwakaribishe mashabiki zangu kwenda kusikiliza EP yangu ya piano. Ina nyimbo 7 na nimefanya na msanii mmoja Tanzania, my brother Harmonize. So watu wa share link, waambie rafiki zao kwamba mwanetu Chinga amerudi tena, ameleta magoma mengine. Kama watu wanapiga mapati huko, ma DJs wapige magoma, wanangu turuke. So big time sana kwao kwa sababu mimi naamini mashabiki zangu ndo familia yangu. So one love guys.
Unamwambiaje dada aliyekuwa na kucrush? Anasikia leo kwa mara ya kwanza kwenye Millard Ayo kwamba umeoa.
Life. Yeah, ni maisha. Yeah.
Endelea kucrush wakati tutamaa hivyo hivyo.
Inategemea kwa sababu kila binadamu ana feelings zake. So yeah.
Wasanii watatu wa kike maarufu ambao ulikuwa ukiwa crush, either uliwasikia before.
Sijawahi kuwa na crush msanii wa kike.
Okay.
Yeah.
Wow. Nice. I like that. Basi sawa, hamna noma. Bana, tuko na Ibraah, dakika zetu chache lakini tumefunguka mengi na mazito. Umesikia kuhusu muziki wake, umesikia kuhusiana na Air Piano. Hivi Air Piano ni kwa sababu mle ndani mapiano ni mengi ama?
Yeah, mapiano ni mengi kwa sababu mwaka unaanza, tumeanza na Bongo Flava. Tumefanya Dharau, lakini pia tumefanya collaboration nyingi ni piano, lakini ni piano fulani zina ambazo zina jump kwenye Bongo Flava. Nadhani ni time ya watu kumaliza mwaka kwa sababu mapati ni mengi sana. Watu wasikilize mangoma, watu waendelee kuenjoy muziki mzuri. Yeah.
Mimi nikwambie tu kitu, nafikiri nisipokisema nitakuwa sijakitendea haki moyo wangu. Wimbo wa Dharau ni mkubwa sana. Bonge mmoja, one of my favorite, na watu wengi ambao nimewahi kukaa nao nikiplay wanaipenda sana.
Yeah. Yeah.
Hongera sana kwa ile ngoma.
Thank you so much.
Na wengi wanaamini. Hii nimekwambia watu wanasema Harmonize umemfunika. Amle kwenye Dharau kuna namna mkubwa, hawezi kusema tu lakini anaweza kaliongea.
Hapana, mkubwa mkubwa tu, mwacheni DJ Konde.
Bana, cheki na DM yake, cheki na bio yake, not DM, maana DM zimejaa sana. Cheki na bio yake pale kwenye Instagram, utakutana na link ambayo itakuelekeza uende ukatazame, ukaisikilize EP yake vizuri kabisa, afu utaniambia ni ngoma gani unaipenda. Uta drop comment yako hapa chini, ama nenda kwenye page yake ya Instagram au TikTok au popote, mwandikie ngoma gani ni favorite kwako kwenye ile EP. Hii hapa ni Ayo TV na Millard Ayo Vidox. Cheers.